Gilly Bonny Online TV.
Tatu, manake ni kwamba sasa ni ruhusa kuingia mikataba isiyokuwa na tija kwa nchi yetu iliyokatazwa na zile sheria mbili. Na nne, hiyo mikataba ikishaingiwa au kama ipo tayari, manake itakapopitishwa hii sheria, mkataba huu tayari upo, si umesainiwa na umeridhiwa juzi na Bunge. By the time sheria hii inapitishwa na Bunge, itakutana na huu mkataba. Kwa hiyo hautaangaliwa tena ili kurekebisha masharti ya kinyonyaji ambayo tumeingia, mama amesaini na Dubai. Maana yake kwa hiyo, maana yake nimesema wanajua ni mkataba haramu, au sio? Kwa mapendekezo haya ya marekebisho, manake wanajua kwamba walishavunja sheria tayari, au nakosea? Kwa sababu sheria kama ilivyo sasa hivi hapa tulipo, sheria kama ilivyo sasa hivi inakataza yote yale ambayo yamefanyika kwenye huu mkataba kati ya mama na maswahiba wake wa Dubai. Ndio maana anataka kubadilisha hiyo sheria ili ionekane ni halali, ili mkimuuliza sasa, bunge lilishafanya nini? Bunge lilishabadilisha sheria. Kwa hiyo mambo ya kwenda bungeni kupata ridhaa ya bunge hayapo. Mambo ya nyie wa Tanzania kujua kinachoendelea hakuna. Mambo ya kujadili mikataba tena ili kuirekebisha hakuna. Manake ni kwamba sasa serikali inaweza kuingia kwenye mikataba yoyote ile inavyotaka bila kujali maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo wanajua wamevunja sheria, ndio maana wanataka kubadilisha hiyo sheria walioivunja. Wanataka kuhalalisha haramu walioifanya. Ni muhimu sana tukaelewa hili. Wamekiuka sheria. Sasa nataka tujiulize, nataka tushauriane. Hivi huu mkataba unaohusu bandari zetu una kitu gani hicho ambacho inabidi wavunje sheria, inabidi watishie watu kuwaua, inabidi wafanye vurugu zote hizi, wahonge, wanunue, walaghai? Hii biashara kuna nini? Huu mkataba una nini? Mnanifahamu? Sasa kila mtu wa serikali aliyesimama kuutetea mkataba huu na kila mtu wa CCM aliyesimama kuutetea mkataba huu na kila mwandishi wa habari, kina Kitenge, kina nani yule nani yule Zembwela, Baba Levo, nimemwona na yule jamaa wa Yanga yule anaitwa nani? Manara. Na Manara naye katia neno. Na wenzao kina Kitenge, Maulidi Kitenge, sio chawa, sio chawa, wametembelewa na Jana. Kuna mmoja aliutetea wiki iliyopita, leo kaula uwaziri. Huyo huyo Kitila Mkumbo, Kitila Mkumbo anasema hongo. Sasa wote hao waliohongwa, waliotembelewa na faranga, wanasema hivi, huu mkataba utakuwa na manufaa makubwa sana katika nchi yetu. Huu mkataba, kwa mkataba huu tutapata shilingi trilioni 26 kwa mwaka, sijui trilioni 26, ndugu zangu, ni hela nyingi vibaya sana. Mimi sijawahi kuziona. Kwa hiyo msiniulize zikoje. Trilioni 26. Sasa jamani, kama hayo maneno ya manufaa ni ya kweli, si tunapaswa tuyaone kwenye mkataba? Si tunapaswa tuyaone kwenye mkataba? Huu mkataba mimi ninao hapa. Hakuna mahali hata sehemu moja, hakuna mahali hata sehemu moja kunakosema tutapata shilingi ngapi. Hakuna hata mia.
Baba wapigaji.
Kwa hiyo akikujia mtu anakupigia pigia kelele, muulize, nimeambiwa mkataba wenyewe hauonyeshi kama tutapewa hata shilingi moja. Hizi trilioni 26 zinazosemwa semwa zimeandikwa wapi? Zimeandikwa wapi?
Hatujui.
Vile vile hawa watu wanasema kwamba hao Waarabu wakichukua bandari zetu zote watatengeneza ajira mpya 70,000. Yaani Watanzania 70,000 wataajiriwa nao. Mkataba wenye manufaa makubwa namna hii, hilo jambo silitakuwepo kwenye mkataba kwamba utatengeneza ajira ngapi? Huu hapa mimi sijaona mahali ambapo wamesema wataajiri Mtanzania hata mmoja. Achilia 70,000. Achilia 70,000.
Baba sema sumu maziwa tumekufa.
Badala yake wale kina Baba Levo na kina Maulid Kitenge na wapambe wao wanasema tumepelekwa Dubai kule meli na mashine inashusha mzigo kwenye meli, huoni hata dereva. Ndio zitakazoletwa hapa. Sasa kama mashine zinakuja zisizohitaji madereva, kuna dereva ataajiriwa? Kuna dereva ataajiriwa? Kuna makuli ataajiriwa? Ndio maana mkataba hausemi chochote juu ya wataajiri wangapi. Mnanielewa? Kama una faida, kama una faida kweli, sikutakuwa na maneno yanayosema hiyo faida tutagawanaje? Si unategemea kuyakuta kwenye mkataba?
Ndio.
Bwana, ukipata 10, 5 zangu 5 zako, au 4 zangu 6 zako, Si unategemea kuona manufaa hayo yatakavyogawanywa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa kwenye mkataba huu, ukweli wa Mungu hausemi kwanza kama kutakuwa na manufaa au la, na haujasema kwa hiyo hayo manufaa yatagawanywaje. Hausemi. Kwa kama kuna faida itapatikana, itagawanywaje wakati mkataba hausemi kutakuwa na faida na itagawanywa namna hii? Mnanifahamu?
Ndio.
Kazi ya Wa bandari kuna mahela mengi yanalipwa mle, au sio? Kuweka ajira kiasi gani kwa Watanzania? Kama mkataba hausemi hela watakayotengeneza ni kiasi gani, wewe unafikiri kuna faida hapo kwetu? Wewe mwananchi wa Ilala unafikiri hapo kuna chochote kwetu? Tumeliwa. Tumeliwa. Na kwa sababu tumeliwa na kuna ile sheria inayokataza tuliwe, ndio maana inabidi waibadilishe. Inabidi wabadilishe sheria inayokataza kuingia mikataba ya aina hii, kwa sababu huu mkataba, kwa huu mkataba tumekwisha. Tumekwisha. Sasa niwaonyeshe tumekwishaje. Ukisi kelele kubwa, kelele kubwa sana inazungumza, utasikia bandari, bandari, bandari. Na bandari inayozungumzwa sana ni bandari ya Dar es Salaam. Hii hapa. Mnanifahamu? Huu mkataba unahusu bandari kweli, lakini hauhusu bandari moja tu. Unahusu bandari zote za Tanzania bara, bandari zote za mwambao wa Bahari Hindi kuanzia Tanga mpaka Mtwara. Zanzibar hapana, Zanzibar haihusiki, ni za kwetu. Na tumesema wakatuita wabaguzi na wakasema hatupendi Waislamu. Unahusu bandari zote za mwambao wa Bahari Hindi, Tanga mpaka Mtwara, zote nakabidhiwa Dubai Port World. Pili, unahusu bandari zote za maziwani, bandari zote za ziwa Victoria, bandari zote za ziwa Tanganyika, bandari zote za ziwa Nyasa, zote anakabidhiwa Dubai Port World. Sio bandari hizo peke yake, unahusu pia bandari za nchi kavu. Pale Kurasini kuna mahali panaitwa Kwala, kuna container terminal, kuna bandari ya nchi kavu pale, kuna mizigo mingi inawekwa pale. Ukienda ukifuata hii reli ya Mjerumani hii, si ya Magufuli, ya Magufuli bado. Ukienda Shinyanga kuna bandari kavu inaitwa Isaka, na nyingine wamejenga juzi juzi Kigoma, bandari kavu. Nje ya bandari ya Kigoma kuna bandari kavu huku Ujiji, na hizo nazo, na nyingine iko Holili kwenye wa Kilimanjaro. Hauna kosea Patrick? Anisikilize. Hizo bandari kavu nazo anakabidhiwa Dubai Port World. Kwa sio mkataba wa bandari ya Dar es Salaam tu. Manake Haji Manara anasema nyie mliotoka huko wapi huko Matongo Kuinama Singida sijui wapi, mambo ya Dar es Salaam yanawahusu nini? Bandari za nchi kavu zote. Sasa sio bandari peke yake. Kuna nyie mnafahamu pale Ubungo external kuna nini? Ile kitu inaitwa Benjamin Mkapa kitu gani gani? Vile viwanda vilivyo ndani ya hiyo kitu inaitwa Benjamin Mkapa Export Processing Zone.
Na barabara zinazokwenda bandarini nazo ni za kwao, kwa sababu mkataba unasema transport corridors. Mpo. Hii ndio biashara aliyofanya mama. Mama amebandika mabango kila mahali mji huu, nani kama mama? Nani kama mama anayeuza nchi namna hii? Sasa sio hayo tu, sio hayo tu, sijawamaliza. Ngoja ngoja niwagonge gonge kwanza, ili mkitoka mseme vizuri, nani kama mama.
Mama katuuza, mama katuuza Tanzania.
Huu mkataba unasema hivi, kama ikitokea kuna ugomvi kati yetu na Dubai, mkataba unabaki pale pale. Tukivunja mahusiano ya kibalozi na wao, tukienda vitani, chochote kikifanyika, kama sio kiama, kiama naye hatutakuwepo wote, lakini mengine ambayo sio kiama likitokea, mkataba uko pale pale, hauvunjiki kwa mazingira yoyote yale. Mnanifahamu? Mnanifahamu? Kwa hiyo mkija kugundua kwamba mama alituuza hapa, tufanyeje tuachane nao? Hakuna. Mkataba unasema hakuna. Na ikitokea maneno maneno hayatasikilizwa na mahakama za hapa. Mnakumbuka Rostam alisema Waarabu hawataki kusikiliza kesi zao hapa, majaji wanapigiwa simu na kutoka Ikulu na wapi, ndio kesi zinaamuliwa. Kwa hiyo kama kutakuwa na kesi yoyote kuhusiana na yaliyoandikwa humu, tunaenda mahakamani Afrika ya Kusini, na sheria tutakazotumia sio za Tanzania, ni za Uingereza. Mpo hapo? Nani kama mkataba huu unasema, je, mtakuwa mmesikia huu mgogoro una ukomo au hauna ukomo? Hauna. Na mimi nakubalieni hauna. Mkataba wenyewe unasema hivi kuhusiana na ukomo. Mkataba utafikia ukomo endapo yatatokea mojawapo kati ya mambo mawili. Mojawapo kati ya mambo mawili. Moja, kama shughuli zinazotekelezwa chini ya mkataba huu na chini ya mikataba mingine midogo midogo zitawekewa muda maalum. Kwa kutakuwa na mikataba